Hi. Shukrani wenetu, endelea kufuatilia. Leo ni Jumatatu, Hustle Monday. Tunaye hustler mwingine humu ndani. Muki.
Muki.
Amefika hapo kuzungumzia mahasla bana, huyu ni mmoja wao.
Ah, kabisa.
AG.
Kabisa.
Sikusikii mzee wangu, fanya jambo hapo kidogo.
Nyunyiza.
Unaona manyunyizo hayo.
Si ndio?
Bana Muki, karibu sana rafiki yangu, na nimeona umeachia project mpya.
Yeah, kweli.
Uko na ndugu yako Nuhu.
Ndugu yangu.
Sasa sasa Nuhu bana amekuwa kama sasa kitendo cha kumshirikisha Nuhu ilikuwa poa sana kwa sababu ni kijana ambaye nafsi yake ni kama imemwambia bwana wewe unatakiwa uanze upya.
Ndiye yenu tena hapa. Tufanyaje tena? Sikabonita. Hii.
Kuna wakati alikuwa kama amekata tamaa kabisa.
Of course, yeah.
Akawa analalamika na kuzungumza vingi kwenye Instagram, lakini one man akaona sio kweli, kamvuta ndugu yake.
Yeah.
Bwana wanaishi pamoja. Unajua ukikaa na wasanii zile movements zinavyoendelea unaanza kupata uhai wa sanaa
Kabisa.
Yeah.
na unaona kumbe bado nipo kwenye game. So na wewe kwenda kufanya naye kazi imekuwa poa sana. Lakini umekutana naye yupoje? Unaweza kutueleza experience yako kwa mwanetu? Mimi sijaona naye muda mrefu kidogo.
No, yuko sawa. Yuko sawa. Sema tu labda na watu ambao wanakutana nao labda hawamuelewi. Ila mimi nikikaa naye namuelewa na namuona yuko sawa tu. Ila hizo zingine changamoto ambazo binadamu sasa anaweza akakutana nazo. Kama wewe kuna changamoto zako, mimi na changamoto zangu. Kwa pia naye ana changamoto zake, lakini mimi nikikaa naye yuko sawa. Na ndio maana hata hiyo project yeye ndo producer, yeye ndo amepiga hiyo beat.
Ndio producer mzuri. Yeah.
Okay.
Yes, na yeye ndo ametunga huo wimbo. Yaani ndo umeona mimi nimeimba hii, yeye ndo amenitunga, bwana imba hivi.
Okay.
Muki sauti yako imba hivi. Kwa hiyo kanielekeza mpaka project imetimia.
Okay.
Yeah.
Yeye mwenyewe ana project zake ambazo hazijatoka.
Yeah. Yeah, yes, kuna project inakuja.
Umepata nafasi ya kusikia?
Yeah. Ana ambayo anaiandaa kutoa hii kuna Chino. Ya japokuwa haikutakiwa niongee.
Exclusive.
Exclusive.
Hiyo hiyo, hiyo hiyo.
Nini ya Muki? Inaitwaje hiyo?
Exclusive.
Hiyo hiyo exclusive.
Au
Na jana mimi niliongea na Nu kiukweli, na wakati napiga naye story, mimi nilitamani leo aje Muki na Nu Mziwanda. Ila Nu akaniambia da, kidogo niko busy hivi, kuna vitu nafuatilia kuhusu project yangu.
Yeah.
Nilitamani sana nije na Muki, lakini next week hapo mimi nadondoka na kuja na project yangu fresh kabisa, kwa hiyo waambie watu wanisubiri. Kitu noma kabisa. Nataka turudi hapa kwenye Chika Bonito Muki. Umesema Nundo ameandika, amekupa wewe umeimba na vitu kama hivyo. Nafuatilia comments za mashabiki kwenye ile post ambayo upo na Nu umerekodi kama clip fulani. Kuna visauti fulani, kuna testi wanamsikia Dully Sykes. Nikasema nitamuuliza bwana Muki Mingo pacha wangu. Kuna inspiration yoyote ile labda wakati mnafanya hii production wewe na Nu alikwambia kwamba kuna vitu fulani amechop kwa mkubwa Dully Sykes, na je wewe unavisikia vidude fulani?
Kwanza kabla ya kunani hapo kusema mimi ni namkubali sana Dully. Dully ndo ameni-inspire kwenye muziki. So kwa hiyo kuna ladha fulani ambayo kuna muda inakuja kuwa kama Dully. Umeelewa?
Wewe hutaki.
No, so mistaki. Yaani mimi nimejifunza kuimba pia kupitia nyimbo za Dully.
Ila inakuja.
Kipindi ambacho mimi bado sijui kama nitakuja kuwa msanii au na mimi nitakuja kupata nafasi. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa namsikiliza sana Dully. Nyimbo zake za Ladies Free, Hai, umeelewa, Salome, zote ambazo nilikuwa naziimba sana. Umeelewa? So hata imekuja sasa hata kwenye mziki, hata kipindi naanza mziki tena bora sasa hivi, mara ya kwanza nilikuwa kabisa na sauti kama hii. Kwa hiyo ikanipa shida sana ni kukubadilika, kuamuki, lakini kuna kastali ka wimbo fulani kwa hiyo nikiimba msikia kama kwa Dully. Mimi niliona hiyo comment. Sio mbaya kwa sababu mimi ni role model wangu. Dully Sykes namkubali sana, kwa hiyo ni role model wangu.
Okay.
Kwa hiyo sometimes sio mbaya kupita kusikia hiyo test.
Haiumizi.
Haiumizi wala nini. Yeah.
Sahihi. Kwa sababu kaka mkubwa si wewe tu. Yaani wewe ni kizazi cha ngapi ambacho kimekuwa inspired na Dully, ikiwa Alikiba King mwenyewe anayazungumza haya, Muki si ajabu kusema maneno haya.
Kweli. Kweli.
Imekuwaje Dongo? Piga para fulani hivi rafiki yangu, mbona kama ajali?
Uweza mimi mwenyewe nimekushangaa. Mimi mwenyewe.
Mimi sijakuona muda mrefu, lakini nakukagua hapa naona mbona namna gani vipi? Wewe unajua Waswahili wako wanatumia mapara, unaona una jambo.
Kuna jambo.
Hamna ni
Wewe vipi kwa upande wako?
Jambo ulioni? Ulioni sawa. Kama ulioni sawa. Mimi nimejikuta napenda kubadilisha muonekano. Kwa sababu tumeshazoeleka sana kuachia manywele, kuweka mabrichi, sijui ma style ya mapanki manini.
Yeah.
So kwa nini nisiwe na upara? Kwa sababu pia na ukaribia pia.
Na kubali. Kumbe kutaka kwako. Mi nywele zimenikimbia, kwa hivyo nikaona nitafanyaje?
Sema umependeza.
Ikabidi tu nifuate utaratibu ulivyo.
Umependeza pia.
Exactly. Kazi imefanyika na Nuhu, na yeye ndo producer mwenyewe na ni mwandishi. Hii inakupa tafsiri gani? Kwa sababu wasanii kupeana madili ama kupeana madini kama hayo ni kama vile hii mbona kama nisiifiche hivi alafu wewe andike tu tuandike wote alafu nitakuja kulitoa mimi. Inakwambia nini hiyo? Ameproduce, ameandika na amekamilisha project, imetoka na ni ya Muki.
Ni kile kilio ambacho tunalia wasanii kwamba tupeane ushirikiano, tusapotiane. Nuhu amekionyesha hicho. Alafu pia ana love. Pia anapenda mtu, kwa sababu mtu akiandika yeye, amepiga beat yeye, alafu pia mmefanya kiwana. Yaani mmefanya kifamilia. Hataki chochote. Pia yaani huo ni upendo. Unaelewa? Ni upendo na moyo wake mwenyewe. So mimi nifundisha kwamba hata mimi mwenyewe pia nimevaa kiatu chake kwenye upande huo wa kumpa mtu support, au kama una jambo fulani au una kitu fulani cha unajua kabisa huyu anaweza kufanya, basi nimpe tu afanye, then mambo mengine matokeo tutajuaga huko mbele kwa mbele, lakini ikaonesha love, na hiyo ndio inayotakiwa. Yeah. Kwa hiyo
I like that, noma sana.
Hivi hamjawaza makomando jamani? Hamjawaza makomando chaka tu chaka. Kuna vitu vingi, yani kuna pesa nyingi sana ambazo naziona.
ujue Lesa dadangu, nisikize kwanza.
Hebu niambie jamani.
Watu waseme kitu. Unajua watu wanalisikia hili neno chaka tu chaka, lakini hawaulizi ndani ya chaka tu chaka kuna nini, kuna hasara gani, kuna faida gani, au kuna changamoto gani. Lakini watu tu wanakimbia ndani chaka tu chaka kuna hela, lakini sio kila siku hela au sio kila siku matokeo mazuri.
Oh yeah.
Umeelewa? Kule kuna misimu yao ya chaka tu chaka, umeelewa? Kuna misimu. Sasa wataalamu wa misimu ndio kaka zetu akina Nio Mitego.
Sasa uende misimu haipatikani.
Hiyo haipatikani, utapiga hadi simu huku tume nauli Dula nimekwama huku.
Noma.
Ndio.
Mimi shagi kumpigia simu Billnass ujue. Na Nandy walikuwa wako pale Kahama, sisi tumekwama.
Okay.
Makomando timu nzima tumekwama, mambo hajaenda hivyo ujue. Umeelewa? So ilikuwa na nini?
Wapi huko?
Kandaziwa hiyo Lunzewe huko kuna watu wametuzingua kinoma.
Mwaka gani?
Sio kina Traveler Bang hao.
Ni kama miaka mitatu hivi minne, mitatu nyuma.
Miaka mitatu nyuma.
Na Bang basi.
Okay.
Sasa tumeomba msaada mpaka tumefika pale, yani pale kufika pale Kahama ndio tunasikia bwana ndugu zenu wako hapa Kahama.
Hey.
Nani? Billnass na Nandy. Nikasema Mungu asante. Chukua simu moja Nasi. Nasi siwezi usimpigagi simu sana. Ila siku zile mwenyewe aliona Muki paka ananipiga Billnass yeye.
Billnass.
Bwana Billnass kuna kadhaa kadhaa kadhaa. Akaniambia Muki mimi napanda ndege sasa hivi narudi
Da.
Da.
Da, nikifika da nawapigia. Sasa tumekwama mpaka mida kama saa 11 hivi, inaenda jioni saa 11 12. Hatujui tutalala wapi na brand hiyo.
Du.
Watu walivyotuzingua hiyo chaka tu chaka tumeingiza kichwa. Umeelewa? So Billnass unajua kashasahau kwamba kuna mtu nitakuwa nimpigie. Nikaona hapa nikamwambia Fred mimi najiongeza bwana. Nikapiga tena.
Napiga tena. Safi.
Nikamtumia message Nandy. Nandy sijui walikuwa pamoja nesi walikuwa wanajadili. Billnass apokee, nikampigia tena. Ni sasa nikakama sana mforce. Oya vipi bwana tutumie bwana.
Hey, kama unamdai vile.
Kama namdai. Nenga kaniambia, oya sawa mimi sijajua hiyo ratiba lakini sibi nakutumia basi sasa hivi.
Damba.
Basi mbona kama unaniforce? Naambia hapana tumekwama tuelewi. Tumechanganyikiwa takula hatujala.
Naelewa.
Umeelewa? So Nancy akafanyaje tititi? Akatuma.
Wazungu.
Hiyo ndio kwa phone yetu kututoa pale mpaka Dodoma. Dodoma pale Msami alikuwa anatoka sijui mkoa gani, alikuwa na private kando ikatupitia pale tukarudi Dar. Hizo ni chakato chaka hizo ambazo watu wanaambiana tu twende chakato chaka, lakini hawaongei matukio haya. Jamani msingie, yani chunguzeni mkenge, huu ni mkenge.
Mkenge.
Chunguzeni nani ile misimu.
Yeah.
Kuna misimu kweli ukienda unavuna unapata hela.
Safi.
Mimi ni miongoni mwa vijana ambao ninayo furaha kumkaribisha mgeni wetu. Huu ni usajili mwingine tena kupitia The Throne. Unafahamu The Throne huwa hatuchekeshi.
Sisi tunaizungumza burudani na wapenda burudani wanajua wapi burudani inapatikana, na unapokuwa unazungumza burudani ama unafanya burudani, kuna vinogesho vya burudani huwezi kuvikosa, na vikikosekana inakuwa si burudani. Ni watu wanajifurahisha kufurahi na furaha hawana. Sasa si furaha tunayo bana, hatuna sababu ya kujifurahisha kufurahi.
Fosi.
Usiforce kufurahi.
Yeah man.
Furaha inatakiwa iwepo tu yenyewe, inakuja natural, au sio bana?
Natural. Yeah man.
Kwa hivyo tunamkaribisha sana mgeni wetu, ni usajili mpya.
Pow.
Tunaye Tony 16 ambaye pia ni producer of The Throne.
Pow. Pow.
Tueleze kidogo kuhusiana na ugeni huu tafadhali.
Ugeni huu slogan yetu ni ile ile, hakuna asiyependa kukaa sehemu inayoangaliwa au watu wanayoiona sana.
Ndio. Si ndio?
Yeah man. So kama The Throne, kiti cha enzi cha burudani, tunafurahia kuendelea kuiset hiyo standard ya brand yoyote, mtu yoyote kutamani kuwa amejiattach na sisi ili na yeye aonekane, au vipi? Yeah man. Kwa hiyo ugeni huu au usajili huu mpya unakuja kupiga msumari wa moto kwa kila mtu ambaye anaisikiliza na kuitazama The Throne kila siku, kwamba sehemu sahihi ni hapa The Throne, kiti cha enzi cha burudani. Hii ndio show namba 1 ya burudani Tanzania na East Africa. Wimbo namba 1 sasa hivi Afrika finali. Bien mwenyewe anasema jamani, bila nyie huu wimbo si chochote, si lolote.
Walete, walete kati.
Kwa hiyo kwa maneno hayo ya mashabiki, wasanii, brandi na kila mtu, wakasema hapana, lazima watu baada ya kufanya vitu vizuri on ground waanze kufly high. Watu waanze kufly high.
Oh.
Umenielewa sijui? Mkikutana huko juu mna fly, inabidi mpeane ishara tu kwamba mimi ni mwaka wa mbele, yani I'm flying high, naondoka, naondoka, naondoka.
Kaka. Si ndio kakaangu, na sisi huwa tunafurahi tukifly kwa sababu ndo nafsi zetu zimechagua hivyo.
Ehe. Huwa mnafurahi mkifly.
Tukifly, kakaangu. Bwana, si ndo tuko hivyo wenzio.
Lesa wewe vipi ukifly furaha yako huwa ni ipi?
Yani ni test the unexpected.
Yeah? Ehe.
Si ndio?
Test the unexpected. So tunafanyaje?
Test the
Naomba nirudishe kwako kijiti.
Mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima, tunayo furaha kuwakaribisha kwenye The Throne. Hawa si wengine, wanaitwa Flying Fish. Walete, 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 walete.
Tangu nijue mapenzi sijawahi kuona mrembo
Simama, simama.
na kitu moyoni nataka nikueleze mrembo. Hey, tangu nijue mapenzi sijawahi kuona mrembo. We, hey, na kitu moyoni nataka nikueleze mrembo. Wewe. Hey, simama binti nimekuona mchana hizi ndoto niliwaza toka jana. We simama, hey, beautiful kuanzia chini yani mpaka juu, umeshaingia kwenye moyo wangu. We simama, hey, nikikukosa nitajisikia vibaya, ukali wangu nitakuwa kama fire siku nzima. Siku nzima nzima nzima, hiyo siku nitashindwa fanya kazi, akili yangu nitakuwa kama crazy siku nzima. Hey, siku nzima nzima nzima, ukinikataa mie mie mie, utanitesa mie mie mie, utanifanya nilie kwa ndoto zangu zile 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 nilizokuwazia mrembo wewe, utanifanya 1 2 3.
Oya. Tuone, tuone. Mama.
Tangu nijue mapenzi sijawahi kuona mrembo, simama we simama, na kitu moyoni nataka nikueleze mrembo, simama we simama. Tangu nijue mapenzi sijawahi kuona mrembo, simama we simama, na kitu moyoni nataka nikueleze
Juju, mawazo mengi yapo kwako maibu, napokuona roho yangu juju, usisite nipe yako mavitu cause kitu kwa kitu cha mtu na mtu, hata kama kina kutu mtasafisha njoo. Kuna kibega sasa so kiduku, niko full bam bam, kila kitu njoo to dance, I wifi, ona viti vipo ila watu hawakai, njoo to dance, I wifi, ona viti vipo ila watu hawakai, yeah, wanasimama wanainuka inuka inuka inuka.
We simama. Simama.
Ma, hey, hey. Na kitu moyoni nataka nikueleze mrembo,
Simama.
Tuna fly.
we simama. Simama biti nimekuona mchana hizi ndoto niliwaza toka jana. We simama. Beautiful kuanzia chini yani mpaka juu, umeshaingia kwenye moyo wangu.
Ndio.
We simama. Nikikukosa nitajisikia vibaya, ukali wangu nitakuwa kama fire siku nzima. Siku nzima, nzima, nzima. Hiyo siku nitashindwa fanya kazi, akili yangu nitakuwa kama crazy siku nzima. Hey, siku nzima, nzima. Oh, ukinikataa mie, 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 utanitesa mie, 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 utanifanya nilie kwa ndoto zangu zile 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 nilizokuwa zia mrembo wewe, utanifanya nilie wote tangu nijue mapenzi sijawa na muzima.
Simama.
Ai.
Simama.
Hey, na kitu moyoni nataka nikueleze mrembo,
Simama.
Hapo.
Muki, muki, muki.
Mbaya sana. Yo, yo, bana, tuna furaha sana kumkaribisha hapa Flying Fish. Unajua malimao limao hivi yani, si unanielewa. Na hivi ninavyokuambia Flying Fish wana hatari sana. Kwa wapenzi wa football, najua FIFA World Cup ndo mchongo.
Corner, around the corner.
Kwa hiyo bana usikae mbali na Flying Fish, mazuri yanaendelea.
Jiamulie mambo.
Lete maneno dada, najua leo furaha yako haipimiki.
Hey, jiamulie mambo, jiamulie mambo na Flying Fish.
Okay.
Mmemuona mgeni wetu? Mmemuona? Anapendeza hajapendeza?
Watu wamependeza.
Yaani mnaniona mimi na mgeni wangu. Hizi rangi zetu mnaniona na mgeni wangu.
Ambaya. Uko mbele ya muda.
Mimi kama sijatoka vile, niko umo.
Umo.
Niko umo eh?
Umo.
Ah, mgeni bwana unatubadilisha sisi hatukuwa hivi before.
Mgeni wetu amefika hapa na ameplan to stay.
Wow. Oh oh.
Yaani amefika hapa na ameplan to stay. Jamani, expertly flavored.
Mm-mm.
Fusion ya crispy, refreshment and fresh flavor.
Mm-mm. Mm-mm. Flavor. Ah, mi napenda yako ka fresh flavor.
Hiyo fresh flavor unaipata vizuri kabisa.
Yeah.
Unakutana nayo bwana hapa kwenye Flying.
Hatari. A choice to stay fly.
Mama. Of course.
Bas.
Kwa nini unataka kuwa chini?
Yani
Watu wanakuwa juu.
Ah, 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 ah.
Watajitiaje huruma bwana, unakuwa kuwa chini.
usitie huruma, usitie huruma kabisa, kwa sababu hawa bwana ndio wenyewe ambao wanakuletea mambo mazuri. Yaani ukitaka flavor yoyote kwenye michezo unaipata, kwenye burudani unapata.
Of course. Kenya mwezi unaipata.
Watu ni wana fly.
Hai.
Yaani very high, very high, very high. Na nikwambie tu kwamba sasa hivi kama sio mwanafamilia wa Flying Fish TZ unakosa.
Mhm. Ah ah. Ha ha ha.
Hakikisha unaifollow account yao ya Instagram, unakuwa wa kwanza kufahamu na kujua offers pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea duniani.
Eh. Jamani, jamani, jamani.
Usikae nyuma.
Wewe unakaje nyuma?
Don't, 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 don't.
Unakaje nyuma? Asalesa, Dula, KG, Muki na Watanzania wote. Inabidi mjue kwamba msimu huu wa FIFA World Cup 2026 bia yako pendwa ni Flying Fish na imekuja fresh kabisa na unexpected experience pamoja na zawadi za nguvu. Hapa kwenye zawadi tusikilizane, za nguvu. Kwa hiyo kama official beer sponsor wa FIFA World Cup 2026, Flying Fish inakupa nafasi ya kushinda experience za kibabe, ikiwepo zawadi mbalimbali au Flying Fish bajaji. Watu wanabadilisha maisha hapa.
Wacha.
Watu wanabadilisha maisha, unapata zako Flying Fish bajaji, lakini pia party inaweza kukufuata hadi mtaani kwako. Kwa hiyo usishangae kesho ikiwa ni Mbagala, unaona The Throne na Flying Fish wamekuja hapo, man, don't get it twisted. Usishangae. Tunakuja hadi mtaani kwako, afu kinyamwezi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Nunua Flying Fish sasa hivi, fungua chupa, angalia kodi chini ya kizibo, kisha ile kodi uliyoikuta chini ya kizibo itume kwa SMS kwenda namba 5 4 2 1. Kadri unavyotumia kodi nyingi ndivyo unavyoweza kuongeza nafasi zako za kushinda. Huu ni msimu wa kushiriki unexpected experience, kushinda zawadi kubwa na kufurahia sama kwa mtindo tofauti kabisa. Flying Fish imefanya kombe la dunia iwe noma zaidi, na of course tushaanza kuliona unoma wake.
Si ndio?
Unaambiwa kumbuka, Flying Fish ni official beer sponsor wa FIFA World Cup 2026. Flying Fish Crispy Lemon Refreshment. Naomba nirudie hii.
Nakuelewa.
Flying Fish Crispy Lemon Refreshment haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Basi Chika Bonita au nyinyi msingependa?
Chika Bonita.
Bana, KGA.
We Chika na Flying Fish wewe.
Basi Chika Bonita na Flying Fish, au sio? Muki pamoja na mwanetu Nuh Mziwanda wamekutana wakatengeneza kazi hii. Tunaisikiliza kwa mara ya kwanza kupitia The Throne. Ya Crown FM, au sio?
Yeah.
Enjoy.
KG the DJ.
Baila, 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 baila. Come on. Walete, walete. Baila, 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 baila.
The Throne. Crown FM.
Flying, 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 flying. Yeah! Chica Bonita. Hey.
Chica bonita, chica bonita. Hey, nitakununulia ndinga, tembelea na kuvimba vimba, uwagafu kuzinga, asa
Mama. Baila.
moyo na mapenzi yangu yako safi, pesa wa kudengadenga staki.
Where?
Kweli we mtoto beautiful, narudia tena beautiful, kidonge chako nipo na macho. Beautiful, narudia tena beautiful, kidonge chako nipo na macho.
Beautiful.
Oh, oh, oh.
Hey.
Sweetie, penzi lako pole, nimenasa nasa Hispaniola. Ona kabisa, roho yangu chukua, paralito sai.
Baila, baila.
Ra-da-da-da-da-da-da.
Hey.
Chica bonita, chica bonita.
Wow, kazi inaitwa Chica Bonita. Muki yupo na ndugu yake bwana Mziwanda. Salute kwake sana no, naambiwa ameproduce dundo limetengenezwa, vocals zimewekwa, na yeye pia ni miongoni mwa sauti ambazo zimesikika humu ndani. Ni upendo wa hali ya juu. Muki, hongera sana big brother, najua ni project mpya, kwa hivyo unahitaji support sana, na wale ambao wanakufuatilia sasa hivi bila shaka watakupa support, na umekuwa na baraka na bahati kwa sababu umekutana na Flying Fish na wanasikiliza sasa hivi. Huwezi jua wataamua nini, kwa sababu ni watu wa kujiamulia mambo. Kwa hiyo unaweza kuta lolote likatokea, mzee wangu, au sivyo?
Mgeni mkubwa sana. Mgeni mkubwa sana huyu.
Oh yeah.
Sijategemea. Nilikuwa nafikiria mgeni gani huyo?
Lolote linaweza kutokea.
Huyu bwana mzito.
Muda wote lolote linaweza kutokea mzee wangu.
Inshallah.
Hawanaga shughuli ndogo. Lipi unamaliza kwa yule ambaye anakusikiliza?
Mimi namalizia tu kwa kusema kwamba project ndio hiyo imetoka, ipo. Inapatikana kwenye kila sehemu ambayo inasikilizwa music. Chica Bonita, Muki, Mingo featuring Nuh Mziwanda. Video yake kidogo ndio tunakaribia kuishuti. Tutawachelewesha kidogo lakini ya kipole pole.
Pole pole. Taratibu.
So pia wa to follow kwenye page zetu. Mimi natumia Muki Mingo na mwenzangu Nu anatumia Nuh Mziwanda.
Okay.
Yeah. So napenda sana waendelee kutusupport. Muziki hauna mwisho.
Vile Chica Bonita ndo nini tena ulisema?
Chica Bonita bwana, hilo ni neno amelitoa Nuh mwenyewe. Akija Nu siku hiyo, akija Nu mkamateni.
Au ndo maropoko hayo?
Kuna sehemu kaitoa hiyo lugha kwenye kuna taifa gani sijui.
Okay.
Ila yeye ndo anajua vizuri. Kwa hata siku akija hapa mumuulize bwana nini maana Chica Bonita?
Oh yeah. Sawa. Basi salute sana mwanetu.
Asante sana.
Shukrani nawe pia ambao unaendelea kusikiliza 92.1.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.